Watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi wilayani Nyamagana mkoani Mwanza kwa tuhuma za kukutwa na kilogramu 500 za samaki wachanga aina ya Sangara ambao hawaruhusiwi kuvuliwa kisheria. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi ametoa onyo kwa watu wanaojihusisha na uvuvi haramu maeneo ya maziwa na baharini na kusema kuwa jeshi limejipanga kukabiliana nao na kusisitiza lazima sheria ifanye kazi yake. Taarifa zaidi na Amicus Butunga kutoka huko Mwanza.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa usiku wa kuamkia Jumanne katika mwalo wa Kamanga wilayani Nyamagana wakijihusisha na biashara haramu ya kuuza samaki wachanga aina ya Sangara kwenye mwalo huo.
Watu hawa waliweza kukamatwa wakiwa na samaki wachanga ambao hawaruhusiwi kisheria kuvuliwa na wala kuuzwa. Na hii ilitokana kutokana na taarifa ambazo zilipatikana kutoka kwa msiri ambaye aliwapa taarifa askari kwamba hawa wananchi wako ziwani na wanavua kutumia zana haramu, kwa maana makokoro na zingine timba ambazo zimepigwa marufuku kufanya uvuvi, kwa sababu zikitumika huwa zinabeba kila kitu katika ziwa. Samaki hata wachanga wadogo wote inabeba, ukiwa na mayai inabeba.
Kamanda Msangi amesema kuwa jeshi la polisi limejizatiti kukabiliana na ongezeko la vitendo vya uvuvi wa kutumia zana haramu katika ziwa Victoria ambavyo tayari vimeathiri ustawi wa jamii.
Dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu wa aina hii huko ziwani na hata huku nje ya ziwa, ili tuweze kupunguza kabisa tatizo hili na kama sio kulimaliza. Lakini kubwa zaidi, tungependa kutoa wito kwa wananchi waweze kutunga mkono, kwa maana jeshi la polisi pamoja na wenzetu wa uvuvi, kwa sababu naamini kwamba samaki ambao wako ziwa Victoria kama wakivuliwa katika hali hii ambao wanavua watu wanao tabia za kuvua kutumia zana haramu, mwisho wake tutakuwa tumepunguza kabisa samaki, ambao matokeo yake sasa hata vile viwanda ambavyo vinategemea samaki au ziwani vitafunga.
Watuhumiwa watatu ambao wamekamatwa na kilogramu 500 za samaki wachanga waliovuliwa kwa kutumia zana haramu zikiwemo makokoro ni Shinje Romero, Daniel Simon na Semi Jimmy, wote wakazi wa mji wa Mwanza.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na samaki hawa ni kwamba zoezi hili ni endelevu na si kwa maafisa uvuvi tu, ni shirikishi.
Kwa mujibu wa Kamanda Msangi, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani wakati wowote ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.